Bila shaka umewahi kusikia kuhusiana na simu ya Sony Xperia Pro ambayo nilisema ndio simu pekee inayobeba maana halisi ya neno Pro. Sasa Sony wameleta ujio wa simu nyingine ambayo ni Sony Xperia Pro I. I ikisimama kama imaging. Haina tofauti sana na Xperia Pro, ila hii ina 1 inch image sensor camera, ndio maana ikaitwa Pro I. Nitakwambia 1 inch image sensor ni kitu gani. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Na karibu sana hapa, bendera inapepea ndani na nje ya Tanzania kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Bana, kama una mshikaji wako ambaye unajua anafanya mambo makubwa sana kwenye technology, unaweza ukaweka kwenye comment hapo chini, ama kuna kitu ambacho unatamani kukijua kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, unaweza ukaweka comment yako hapa chini. Lakini hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu. Mimi natumia Snashtz kwenye YouTube pale, nenda subscribe, turn on notification, share na wenzako pia wa enjoy kila kitu ambacho wewe unakienjoy kupitia hapa. Bwana, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu, wala isikuumize sana kichwa kutamani kutumia Sony Xperia Pro I kama wewe sio creator, kwa sababu hii ni simu nzuri sana kama wewe ni content creator, yani kama ni photographer ama kama ni videographer, ni simu ambayo itakufaa sana. Yani Sony wametengeneza kwa ajili ya hao watu. Kama kwa matumizi mengine sawa wewe tumia, lakini sidhani kama itakustahili kuinvest hela nyingi sana kuchukua hiyo simu kama hutotumia kamera vizuri, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinabeba hii simu bwana ni kamera yake. Sony Xperia Pro I design yake ina Gorilla Glass mbele na nyuma, ila ina frame ya aluminium tofauti na Xperia Pro ambayo yenyewe ina frame ya plastic. Ina kamera tatu nyuma, wide, ultra wide na telephoto, zote zikiwa na megapixels 12. Ila kuna kamera moja ambayo ina lenzi kubwa sana ya inchi moja, na hii ndio imebeba maana halisi ya hii simu. Kamera bumper ya Xperia Pro ni tofauti kabisa na Xperia Pro I. Xperia Pro kamera bumper yake ipo juu kushoto, ila Xperia Pro I kamera bumper yake ipo juu katikati. Xperia Pro I ina poti ya audio jack kwa juu, chini na poti ya Type C, pembeni kulia kuna volume button pamoja na power button ambayo pia ni fingerprint sensor. Ina shutter button, na nimependa sana ile sehemu yake ya kuwekea line, kwa sababu pale hautoi kwa pini kama simu zingine, unavuta tu kwa kucha, yani ni rahisi sana hata kama huna pini. Kwa hiyo wewe unavuta zako vizuri kabisa, haikupi tabu ukiamua kutaka kutoa line ama kuweka line zako. Kioo chake kina ukubwa wa inchi 6.5 ambayo ni sawa kabisa na Xperia Pro, ikiwa na refresh rate ya 120 Hz. Ni kioo ambacho ni 4K OLED display, na kwa mbele ina self camera ya megapixels 8 ikiwa na battery yenye milliamp hour 4500, na ndani ina run Android 11 ikiwa na chip ya Snapdragon 888. Hii ni chip kubwa sana kwa sababu hii simu ni flagship, of course ni flagship phone, kwa hiyo lazima iwe na chip kubwa. Ukisikia Snapdragon 888 kwa maana ya Snapdragon 888, unatakiwa kuelewa kwamba hiyo ni chip kubwa sana kwenye upande wa simu. Ndani ina storage ya 512 GB pamoja na RAM ya GB 12. Of course hii ni flagship kweli, yani ni simu ya heshima kweli kweli. Nilikwambia kwamba Sony Xperia Pro I ina 1 inch image sensor camera. Hii ni sensor kubwa sana kuwepo kwenye simu ya Sony. Sony Xperia Pro I sio simu ya kwanza kuwa na 1 inch image sensor, ila kwa Sony ndio ya kwanza. Yani ukubwa wa hii sensor ni sasa kuchukua kamera ya Sony RX 100 Mark 7, ile ukubwa wa ile sensor yake ndio ukubwa wa sensor kwenye hii kamera ya Sony Xperia Pro I. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na hii 1 inch image sensor kwenye Sony Xperia Pro I, unatakiwa kuelewa hii ni kamera yenye uwezo mkubwa sana. Yaani kama ni mtu ambaye unapiga picha ama unachukua video kwa kutumia hiyo kamera, basi unapata video ambayo ina quality kubwa sana. Nimejaribu kuangalia trailer ya Sony wakionyesha jinsi ambavyo hii kamera inafanya kazi katika Sony Xperia Pro I. Jinsi ambavyo ukiangalia ile trailer utagundua kwamba hii simu kamera yake ina uwezo mkubwa sana. Na kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu, ile 1 inch image sensor ina uwezo wa kuchange aperture, yani ukachange kutoka f2 ama kwenda f4. Kwa mtu ambaye ni photographer ama videographer anaelewa maana ya aperture ni kitu gani. Unajua katika kamera kuna kitu kinaitwa aperture. Aperture inavyozidi kuwa ndogo zaidi ndo kamera inazidi kufunguka zaidi. Yani aperture ikiwa kubwa basi ile kamera haifunguki zaidi. Maana yake ni nini? Ukiwa unapiga picha, kama ukifungua aperture zaidi, ukiruhusu ile aperture ifunguke zaidi, mwanga maana yake unaingia sana. Kwa hiyo hata kama ni sehemu yenye kiza bado unaendelea kupata picha nzuri ama pia unaendelea kupata video nzuri. Sasa just imagine hii ni simu ambayo aperture yake inafunguka kutoka kwenye 4 lakini pia ukaihamisha kwenda kwenye 2. Kama ukiamua kuleta kwenye 2 unaleta katika 2, ukiamua kupeleka katika 4 unapeleka katika 4. Hiki ni kitu ambacho hapa Sony Xperia wametisha kinoma noma. Hii inaitwa Sony Xperia Pro I. Naweza kusema bado hii ndio maana halisi ya neno Pro.
Lakini pia unatakiwa kuelewa ya kwamba Sony Xperia Pro I bado inakupa ruhusa ya kufanya vitu ambavyo uliweza kuvifanya katika Sony Xperia Pro, kwa sababu bado unaweza kuunganisha na kamera yako ya Sony Alpha, ile simu ukaitumia kama monitor ambayo ni monitor ya 4K tena OLED monitor. Kwa hiyo unaweza kutumia vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika katika Sony Xperia Pro, unaweza kuvifanya katika Sony Xperia Pro I pia. Ila kikubwa ambacho wamekiongezea hapa ni ile 1 inch image sensor ambayo ni kubwa sana katika Sony Xperia Pro I. Sasa kitu ambacho nimekiangalia kwa makini bwana, Sony Xperia Pro inauzwa kwa dola 2500 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 5,762,000 na zaidi. Sasa Sony Xperia Pro I inaanza kwa kuuzwa kwa dola 1800 ambayo ni sawa na shilingi milioni 4,149,000 za Kitanzania. Hii ni kama utanunua online. Of course mpaka ikifika hapa Xperia Pro I itakuwa kwenye milioni 5 na ile ambayo ni Xperia Pro utanunua kwenye milioni 6 huko na zaidi. Sasa nimeshangaa kwa nini Xperia Pro iwe bei kubwa kuliko Xperia Pro I iwe bei ndogo sana. Kitu ambacho nimekiona hapa ni kwamba unajua Xperia Pro haikufanya vizuri sana kwenye soko. Yani naamini kwamba itakuwa haijanunulika sana na ni simu kali sana. Yani watu ambao wamenunua of course sio wengi. Lakini sasa bei yake iko juu sana. Yani ukiangalia iPhone haifikii bei ya hii hapa. Tena iPhone 13 Pro bado haingii katika Sony Xperia Pro I bei yake. Nadhani hapa akaona bora sasa washushe bei kidogo kuangalia je wataweza kuuza. Inawezekana ile Sony Xperia Pro hawakuuza sana, ndio maana wameamua kushusha bei. Na unatakiwa kuelewa ya kwamba hii ni simu ambayo inatarajiwa kutoka rasmi Disemba mwaka huu 2021. Of course hii ni flagship ya heshima sana. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu, utakuwa umetisha kinoma noma.